Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nilikudokeza kwamba leo tumepata fursa ya kukutana na mkuu wa wilaya halmashauri manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, ambaye umri wake hapa katika nafasi ni miezi minne.
Minne.
Ni Daniel Godfrey Chongolo ambaye ameshika kijiti kutoka kwa Ally Hapi ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Iringa, lakini yeye akitokea kule wilaya ya Longido. Karibu sana.
Asante sana.
Nipe tofauti chache tu kati ya Longido na hapa, changamoto gani ambazo ulikuwa nazo kule na hapa unaona tofauti gani?
Longido kwa asilimia kubwa nilikuwa ninahangaika na mifugo, hapa nahangaika na wananchi na watu. Kwa hiyo kubwa sana.
Tofauti kubwa sana. Maana hapa jijini na kule
Kule asilimia 99 ni wafugaji, hapa asilimia 99 ni wafanyakazi na wafanyabiashara.
wafugaji na wafanya biashara.
Naam.
Kwa hiyo kuna hiyo tofauti kubwa.
Kubwa.
Aha. Karibu sana. Yako mengi ambayo tungetamani kufahamu katika kipindi hiki ambacho umeshika kijiti hiki katika jiji la Dar es Salaam, jiji maarufu. Ukishika kijiti kutoka kwa Ally Hapi ambaye amekuwa mkuu wa mkoa, pengine sasa kama trend itakuwa hivyo, tunategemea Chongolo sasa atakuwa mkuu wa mkoa akitoka Kinondoni.
Naam.
Lakini najua kwamba leo Mheshimiwa Rais yuko pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akifanya ufunguzi rasmi wa maktaba kubwa ya kimataifa. Bila shaka lazima utakuwepo, kwa hiyo tutafupisha mazungumzo ili upate fursa ya kuhudhuria tukio hilo pia muhimu. Tuchukue maneno machache. Baadhi ya maeneo ambayo Kinondoni imekuwa ikiyazungumza sana yako mengi. Kuna masuala ya mapato na masuala ya jiji, kulipendezesha jiji kwa ujumla. Tuanzie hili la ukusanyaji wa taka. Maana hapa ni jiji na watu wangetamani kuliona jiji likiwa safi. Kumekuwa na madai kwamba halmashauri ya manispaa sasa imechukua kazi ya kukusanya taka kutoka kwenye mikono ya wakandarasi, jambo ambalo linalalamikiwa kwamba kasi ya ukusanyaji wa taka si kubwa kama vile ambavyo wakandarasi wangekuwa wanafanya. Hili likoje?
Kwanza si malalamiko kwamba manispaa imechukua kutoka kwa wakandarasi yanajengwa na hisia. Ukweli ni kwamba wakandarasi wanaendelea. Kilichofanyika ni nini? Ni kwamba tumepangaji tayari, umiliki sio. Ana upangaji wa kabla. Tuna kitaalamu wenzetu wa biashara wanajua. Kwa hiyo hilo ndio kubwa tunalolifanya, na najua tukikaa tukazungumza nao watatuelewa na watavunja wenyewe. Kwa sababu tumeona maeneo mengine ambayo tumezungumza nao, kama pale Afrika Sana tulikuwa tuna soko pale la matunda. Soko la hovyo kabisa, mtu ukiingia kama mimi na wewe kwa urefu wetu inabidi uingie umeinama. Lakini soko liko center na eneo ambalo lina watu wa Mikocheni, Msasani, Mwenge, Makumbusho na maeneo mengine ambayo ni watu wa hadhi ya juu. Huwezi kwenda pale ukainama kwenda kununua matunda kwenye bati linataka kukugusa kichwa na vitu kama hivi.
Nataka kuanguka.
Tulichofanya, tulizungumza nao, wakaridhia wale watu walikuwa na frame ambayo ni eneo la manispaa pia. Wakabomoa wenyewe, wakatusaidia tukabomoa pamoja, tukawasaidia tu mashine pakabomolewa. Tumewaonyesha maeneo mengine wale wenye frame wamejenga, lakini pale sasa tunajenga soko la kisasa la matunda na mboga mboga ambalo hata balozi akitaka kwenda shopping ana uwezo wa kupita pale akanunua embe na chungwa na kurudi nyumbani.
Linakuwa la hadhi ya kibalozi.
Ndio.
Nikushukuru sana kwa sasa naona tafsiri ya kuwa na parking ulioisema mwanzoni.
Ndio.
Maanake wasiwasi wangu ulikuwa tukiweka parking hakuna biashara, population hakuna, parking ya nini? Kwa hiyo nimepata picha.
Ndio.
Labda tuangalie swala la elimu.
Ndio.
Na hasa mwalimu. Najua wilaya ya Kinondoni imetoa watu ambao wamekwenda kuwa ma RC. Tulikuwa na Makonda amekuwa RC wa Dar es Salaam, tumekuwa na Hapi amekwenda kuwa mkoa huko Iringa. Mheshimiwa Makonda aliacha ule utaratibu wa walimu kulipiwa nauli na nini. Sijui umeukuta na hali ikoje?
Unajua Dar es Salaam ni mjini. Na bahati nzuri nilikuwa naelezea hapa mifumo ilivyokaa na kila kitu kinavyokwenda, na nikasema kuhusu miundombinu ilivyofunguka. Na walimu unajua ni watumishi, watu wengi wanataka kuwaweka kama watu wanyonge hivi. Mimi nimebahatika kutembea kwenye shule mbili tatu. Nafika unakuta magari yamepaki Ya kutosha, na si ajabu yana idadi ya kutosheleza walimu waliopo ndani. Sasa tukitengeneza mazingira ya kusema leo tuwafanye wanyonge mpaka tuwalipie na nauli, nafikiri kwa kipindi kile, kwa sababu kulikuwa na usumbufu na wa kidogo wa mifumo ya usafiri, kulikuwa na shida. Kwa sasa mambo yameboreka, na nafikiri usimamizi wa mkuu wa mkoa mwenyewe ndio uliowezesha Dar es Salaam kufunguka, na sasa tuna mabasi yaendayo haraka, tuna mifumo mizuri ya barabara, lakini pia na nyumba zimefika kwenye maeneo ya shule. Kwa hiyo walimu wengi ambao hawana kipingamizi cha kukaa karibu na shule wanakaa karibu na shule. Nafikiri
Asante. Hoja ya kuzungumzia Mwenge ilianzia kwenye swala la mapato, ukusanyaji wa mapato, na Kinondoni iliwahi kunyoshewa kidole kwamba haifanyi vizuri.
ndio. Ndio.
Karibu.
Ni kweli na nakubaliana na wewe na Mheshimiwa Rais wakati anamwapisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa alilisema kwa ukali kidogo, na mimi nakubaliana kwamba Kinondoni ina vyanzo vingi vya mapato kama nilivyoelezea tu kwa mfano mdogo na kwa nani ndogo Mwenge, lakini Kinondoni fremu ya biashara, kwa mfano makumbusho hapo nimesema Afrika sana pale Mwenge na maeneo mengine, ilikuwa ni shilingi 21,000. Wewe unapangisha manispaa 21,000, mwenye mpangaji yule wala hafanyi biashara, yeye anaipangisha 400,000. Biashara yake ni ile 400,000 anayoipata kwa mwezi, 500,000, 600,000, anaipangisha 100,000 kwenye maeneo mengine, 150,000, 200,000. Kwa hiyo yeye kila mwisho wa mwezi anakuja anachukua 200,000, anakuletea wewe 21,000, alafu kamalizana na wewe, anabakia na 100,000 na 79, anaenda nyumbani anachekelea. Kwa mtu wa kawaida 179,000 ismane, una uwezo wa kununua mchele kilo 20, unga kilo 10, maharage ya kutosha, gesi na huduma nyingine, ukarudi nyumbani ukaishi. Sasa tumebadilisha mfumo. Frame yoyote ile tunataka tumpangishe mfanyabiashara, sio dalali, sio middleman. Huyu mtu wa katikati anakuwa ni mlanguzi, lakini kwa sehemu nyingine ni mtu ambaye anafanya kazi ya uhujumu wa uchumi, kwa sababu hafanyi kazi yoyote, anasubiria kupata through kazi ya huyu wa kushoto na kulia. Kwa maana manispaa itengeneze miundombinu, mfanyabiashara aje apange, yeye yuko katikati ndio mpangishaji. Kazi yake ni kupangisha tu. Sasa manispaa inashindwa kusimamia upangishaji, wakati sio kazi ngumu kuliko kuitengeneza miundombinu yenyewe. Kwa hiyo tumeweka vigezo kwamba tunataka kumpangisha mpangaji na tutapangisha kwa bei ya soko. Kwa bei ya soko. Na tumeona tija, nimekuambia Mwenge kwa hilo hilo la bei ya soko sasa hivi tuna around milioni 200 ndani ya mwezi huu mmoja. Na ni kwa sababu hiyo pesa haijawahi kupatikana toka enzi na enzi, na haikuwa sehemu ya chanzo cha mapato cha mwaka huu. Kwa hiyo tayari tunaanza kujibu yale maumivu ya Mheshimiwa Rais ya kutofikia kiwango chenye tija kile alichokuwa anakitarajia kipatikane kwenye eneo lenye vyanzo vya kutosha kama Kinondoni. Tumeanzia hapo, lakini tuna maeneo mengi. Ukienda kwenye maeneo kwa mfano Dar es Salaam, ukiangalia 99% ya kifusi kinachotumika kujengea na kufanya nini kinatoka kwenye maeneo yetu kule Wazo, kujengea barabara na vitu kama hivyo. Kuna watu wana maeneo wanaendesha hiyo biashara, ilikuwa inaendeshwa kienyeji miaka yote. Tumeingia pale, tumeweka utaratibu ili kwanza kulinda mazingira, lakini la pili kufanya utoaji uwe ni utoaji rafiki ambao hauwaathiri watu wengine. Tumeweka utaratibu kwa muda mfupi sana. Sasa hivi tunaona namna kile kinavyoweka tija. Nadhani within mwezi mmoja tumepata around 50 million. Is money. Na tunaamini ita add value na kujibu yale maumivu ya rais wetu mpendwa kwenye swala la mapato. Naam.
Nikushukuru sana, muda wetu si rafiki na najua una shughuli nyingine ya huko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako unafanyika ufunguzi rasmi wa maktaba kubwa ya kisasa, unaweza kusema Afrika Mashariki na Kati bila shaka.
Naam.
Labda tumalizie kwa ufupi kuhusu swala la elimu kwa ujumla wake. Nini mkakati wako kwenye eneo la elimu?
Elimu kwanza Kinondoni iko vizuri sana kwenye masuala ya performance ya elimu kwa ujumla. Unajua mwaka huu kwenye darasa la 7 Kinondoni ilikuwa ya 3 kitaifa.
Na hiyo inaonyesha namna walimu wetu wanavyojituma kuhakikisha hiyo tija inapatikana, lakini na watendaji wote wa idara ya elimu na manispaa kwa ujumla. Lakini tuna changamoto ya miundombinu, lazima tukubali. Population ni kubwa. Unapoboresha mifumo ya utoaji elimu, watoto wengi wanakimbilia sasa na kurudi kwenye shule zetu. Wanavyorudi kwenye shule zetu, changamoto inakuja kwenye uwezo wa kuwa accommodate kwenye miundombinu. Mheshimiwa Rais alitengeneza utaratibu mzuri kwa mapenzi na wananchi, alihakikisha utoaji wa elimu ya msingi kwa maana ya kuanzia awali mpaka kidato cha 4 inakuwa bure.
Elimu msingi
Elimu msingi, yes, inakuwa bure. Sasa baada ya kuwa na elimu bure, wanafunzi wengi watoto wengi wamejitokeza kujiunga na shule. Miundombinu ilikuwa haijitoshelezi kuwa accommodate.
kwa huduma.
Matokeo yake sasa tumetengeneza gap kidogo la ratio ya miundombinu kwa idadi ya wanafunzi tulionao. Sasa tuna mpango mkubwa kidogo, kwanza wa kutumia fedha tulizonazo, lakini tunashukuru na serikali kuu pia imetusaidia kwa kiwango kikubwa na inaendelea kutusaidia. Ina mfumo ule wa Pay for Results, P4R. Na baada ya hiyo mifumo yote, sasa sisi tulichotengeneza ni kwamba tumepeleka tayari fedha kwenye zile shule ambazo zina upungufu kwa ajili ya kuanza kujenga madarasa, kuongeza madarasa ambayo yataweza kupunguza msongamano mwezi Januari, na bado tunaendelea kutafuta namna nyingine ya vyanzo vingine vya kutapeleka fedha hizo. Nilikuwa juzi nimepita pale Kigogo, naitwa Kigogo Sekondari, tuna fedha tumepeleka kule upande ule, tuna fedha tumepeleka Bunju, tuna fedha tumepeleka kwenye shule kama 8 9 tayari kwa ajili ya kurekebisha miundombinu hiyo ili iwe rafiki na iweze kuruhusu watoto wale kufika Januari wapokelewe wote bila kipingamizi. Tuna changamoto kwamba kasi, uwezo wa manispaa sasa wa kuweza kuongeza, kwa sababu kwa mfano kwa sekondari tu tunahitaji madarasa zaidi ya 140. Kwa hiyo unaweza ukaona ni madarasa mengi, na msingi ni zaidi ya 300, madarasa mengi sana tunayahitaji. Lakini tukiweza kumudu kwa kipindi hiki kifupi, na nikuhakikishie tutamudu mpaka Januari tutakuwa tumefikisha angalau madarasa 100 kuyajenga kwenye maeneo yote. Tukikamilisha, naamini hata pamoja na kwamba kutakuwa na msongamano, lakini tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa changamoto ya msongamano.
Katika baadhi ya maeneo ambako shule ziko katikati hivi namna hii ya makazi ya watu, huwezi kuipanua maanake tayari imezungukwa. Kuna wazo la kufikiria. Kuna mtu mmoja alizungumza naye, mwenyekiti wa kamati moja ya shule, anasema nafikiri sasa tuanze kufikiria kujenga shule za magorofa.
Naam, tumeshafanya sisi. Nimesema hii shule ya Kigogo tumeshajenga madarasa yataenda, kwa mfano maabara ziko kwenye jengo moja tu na zimeshatosheleza, na tuna darasa tuna chumba cha ziada ambacho tunakipeleka kuwa darasa, lakini juu tena tuna nafasi ya kuongezea tena vyumba vingine vitatu. Kwa hiyo au vitatu au vinne kutokana na ukubwa tutaamua, kwa sababu maabara tumeziweka kubwa kidogo. Kwa hiyo maana yake kwa ukikata kama vyumba vya madarasa vinaweza vikatoka vinne kwenye maabara tatu, kwenye eneo uliloweka maabara tatu. Kwa hiyo tumefanya hivyo, lakini ukienda makumbusho pia tuna shule yetu pale ya sekondari nayo tumeiweka majengo ya kupanda juu. Tuna maeneo mengine ambayo nayo tumesha design ili kujenga kwenda juu, kwa sababu si tu swala la kuwa na nafasi, lakini ni swala la kufanya ile nafasi iwe na uwezo wa kutumika kwa shughuli nyingine. Kwa sababu watoto wanahitaji michezo, kuwa na viwanja, watoto wanahitaji maeneo ya angalau ya kujifunza namna ya kutengeneza bustani, kutengeneza garden nyumbani na vitu kama hivyo. Mnapoacha eneo lingine linaenda kutoa elimu nyingine ya kwa watoto wetu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa zaidi, kwamba tunachofanya sasa, asilimia kubwa ya madarasa tunataka yapande juu. Ndio.
Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo. Najua na majukumu mengi, ni kuruhusu.
Asante sana.
Tumekuwa naye Godfrey Chongolo, huyu ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Katika kipindi cha miezi 4 haya yote umemudu
Ni kazi ngumu lakini inabidi kupambana.
kuyafanya.
Ndio.
Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet na nikutakia kila la heri katika shughuli nyingine za kitaifa.
Asante sana. Asante sana.
Asante mtazamaji, tumekuwa naye Godfrey Chongolo ambaye ni mkuu wa wilaya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, ambaye tumekuwa naye hapa katika Morning Trumpet. Nikushukuru sana, tunakwenda mapumziko mafupi.
Asante kwa kuwa nasi.